Naam, karibu katika simulizi fupi ya binti aliyewaliza wengi baada ya kifo chake. Je, unadhani ni kwa nini watu wengi walilia? Na unadhani ni kwa sababu gani ikapelekea hadi watu hao wakalia? Na je, nini sababu ya kifo chake? Karibu tuianze simulizi hii fupi ya dakika kadhaa tu yenye mafunzo kubwa utakayojifunza. Baada ya mahusiano ya zaidi ya miaka 3 hivi na siku kadhaa, kijana alishindwa kuhimili shinikizo la ndugu na kumwacha mpenzi wake kwa madai kuwa sio hadhi yake. Akapewa mke mpya, na baada ya kuanza maisha mapya na ndugu walifurahi kwa uamuzi wao wa kumpa kijana yule mke mpya, huku akimsahau kabisa dada wa kwanza. Binti yule wa kwanza akaondoka kwenda mji mwingine kuanzisha maisha yake huko na akijikita katika biashara zake. Siku zikapita na kila mtu akasahau kabisa mkasa wa binti yule aliyefukuzwa kabla ya kijana kuanza kuumwa. Wakazunguka kila hospitali bila kupata tiba mpaka pale walipokuja kugundua kuwa figo zake zimeharibika na hawezi tena kupona. Kama sivyo kupata msaada wa kutolewa figo kwa mtu wake wa karibu au wamwache aweze kufariki. Ndugu na marafiki wakamkwepa na kumwacha akiwa kalala pale hospitali bila ya msaada, na kila mmoja akiogopa kutoa figo yake na kumpatia kijana yule aweze kupona. Mbaya zaidi, hata mke wake mpya akawa amemkimbia na kurudi kwao. Aliyebaki akimtazama ni mama yake tu. Mama wa kijana alizidi kumtunza kijana wake akiwa hana namna yoyote ile ya kuweza kumsaidia, kwani kwa uzee ule alikataliwa kutoa ile figo ili aweze kumsaidia kijana wake aweze kupona. Siku zikasogea na yule mchumba wa kwanza aliyefukuzwa akapata habari ya kuwa mpenzi wake wa mwanzo kuwa hali yake sio nzuri. Kwa huruma akaja mpaka hospitalini na kukubali afanyiwe upasuaji na aweze kutolewa figo yake moja. Kabla ya upasuaji aliomba karatasi na kuandika kitu na kumpa daktari aweze kumuhifadhia. Kwa bahati mbaya, baada tu ya upasuaji yule dada alifariki, na kijana baada ya wiki kadhaa hivi alipona na kuwa mzima kabisa. Siku moja akaenda hospitalini ili aweze kumshukuru daktari na wote waliomsaidia akiwa pale hospitalini. Akiwa chumbani kwa daktari, alipokea karatasi kutoka kwa daktari na kuambiwa kuwa kuna mtu aliyemsaidia kutoa figo kabla hajafa, alimwachia karatasi hiyo. Hakika kaka kabla ya kuisoma akaumia sana na kusema laiti mtu huyo angekuwa ni mzima, amshukuru kwa moyo ule wa huruma. Na kisha akaifungua karatasi ile na kuanza kuisoma. Karatasi iliandikwa hivi: mpenzi wangu Norris, kama unausoma ujumbe huu basi ujue wewe ni mzima na umepona sasa baada ya mimi kukupa figo yangu. Nilikupa moyo wangu ukaumiza sana na kunipa majeraha makali huku ukinitazama bila huruma yoyote ile. Sasa nimekupa tena figo yangu. Naomba uipende sana, hata kama hutaniona mimi kama ilivyokuwa kwa moyo wangu. Nakutakia maisha mema mpenzi. Ni mimi Zilipendo wako Habiba. Siku moja baada ya kusoma ule ujumbe, kijana yule siku ya tatu yake hivi alikutwa amekufa kwa kujinyonga. Rafiki, shikilia ulicho nacho kwa sasa, kwa maana ni baraka kwako na huwezi ona umuhimu wake mpaka utakapokipoteza kitu hicho au kikukosa kabisa. Je, unadhani ni sahihi kwa ndugu kuweza kumchagulia kijana wao mtu wa kumwoa? Na je, unadhani huyo mtu ambaye atachaguliwa ni sahihi zaidi au mwenye mapenzi ya dhati kama kijana wao anayemuona? Na je, umejifunza nini ndani ya simulizi hii? Niandikie kwenye uwanja wa comment.
Hadi hapo nafikia mwisho wa simulizi hii. Jina langu naitwa David Moses. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu subscribe Mr. Love Simulizi ili kuwa mwanafamilia bora na wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwekea. Ni follow pale Instagram, napatikana kama mrlove_tz1. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.